Katika maisha yako ni lazima utambue kuwa kuna mahitaji yako ambayo wanayo watu wengine. Sasa kuna wakati mwingine unaweza ukawa unaishi maisha ya shida, unaishi maisha ya tabu, unasumbuka katika maisha yako. Ni kwa sababu tu hujajua namna kuishi na hao watu waliokuzunguka. Ndiyo maana kwenye maisha yako huhitaji kumdharau mtu yoyote yule. Kuna mtu ambaye unaweza ukawa unamdharau siku ya leo, lakini ana msaada wako, lakini ana mahitaji yako ambayo unayahitaji. Laiti ungemuheshimu angeweza kukusaidia. Kwamba kuna wakati mwingine huhitaji pesa, huhitaji mali, huhitaji msaada wowote ule, lakini unahitaji tu msaada wa mawazo tu basi. Lakini ukiwa sasa ni mtu ambaye unapuuza, kuna mtu ambaye analo wazo na hilo wazo kama akikuambia na ukilifanyia kazi, basi unatoka katika maisha yako. Akikwambia na ukiamua kutendea kazi kila alichokuambia, basi ndio unaaga yale maumivu na mateso ambayo ulikuwa ukiyapitia. Ndio maana una uhitaji mkubwa wa kumheshimu kila mtu. Sasa usiheshimu watu ambao wana pesa au maarufu au wana vitu ambavyo wewe unavihitaji, lakini waheshimu wale watu hata kama hawana pesa, hata kama hawana mali, hata kama hawana vile vitu ambavyo wewe unavihitaji. Heshimu watu wote, heshimu wenye pesa, heshimu pia na wasio na pesa. Heshimu watu maarufu, lakini pia heshimu hata watu wasio maarufu. Heshimu wale watu unaowapenda, lakini pia hata uheshimu hata watu ambao hawapendi. Kuna maana kubwa sana. Kuna siku nyingine unaweza ukatoka hatua moja kuelekea hatua nyingine, ni kwa sababu tu ya kuwaheshimu wale watu waliokuzunguka. Ukiwa mtu ambaye una heshima, moja kwa moja watu wengi sana watatamani kuwa na wewe, na hata ukianzisha jambo lolote lile watakuwa tayari kulisapoti watu wengi sana. Niseme hivi kuwa asante sana kutazama video hii, na Mwenyezi Mungu akubariki.